Big Stars wakitakiana kila laheri Parapanda pamoja na kijana Ali Salim. Wote ni magolikipa, wote ni vijana, wote bado ni tegemeo la taifa kwa miaka mingi ijayo. Mgeni wa leo ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Omar Said Shaban. Mawili matatu yakizungumzwa, Bocco pamoja na Onyango wameshacheza timu moja yote ya Simba, wanafahamiana vyema, wameshaishi pamoja kwenye kambi ya Simba, lakini hapa kila mmoja yuko upande wake, kila mmoja akiwa kwenye mwajiri tofauti na mwingine. Hilo ndio la muhimu zaidi. Na Simba wakisalimia mashabiki wao, moja moment nzuri kabisa na bora uwanjani. Bilhak Benchika na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 Kombe la Mapinduzi. Pombe kwa nini anajua mwenyewe. Shomari Kapombe, Peter Tai atakuwa na kujuza matangazo haya katika lugha ya Kiswahili. Sadio Kanouté, Sadio anapunguza moja moja. Sadio Kanouté anaweka kwenye njia ndani, huku imemkuta Willy Somba Onana. Onana na fenti ndani, Onana anababatiza mpira ule, kona. Mbona asubuhi sana, mbona mapema mapema. Simba ngiza ndani kule, gonga kichwa kile mpira ule, kona nyingine. Gonga ile ngoma kina nzuri. Biemekano anapoteza kijiri ile kwa ngoma. Fabrice cheza maridadi ile kwa Kanouté. Sadio imewekwa kwenye njia kule, imkute baba Esther Shomari, show me the way. Kapombe anababatizia mtu kule kwenye mkono, ni foul. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Ngoma imewekwa kwenye njia tuku. Sadio Kanouté anaitupa kwenye njia sasa kule kwenye General Moses Phiri. Onana ameshaingia ndani. Phiri anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kwa mara nyingine tena bado target zake Moses Phiri haziko sawa. Shemalon rudishiwa tena, Shemalon akitupa mbali kumtafuta Bocco, anakataa Biemekano. Tibua tibua ile. Kati wa mtu mwamvuli pale, wa pili amegomewa. Free kick. Inawezekana huwezi kuwa haujui mpira alafu ukavaa jezi namba 7. Yaani mpira hujui namba 7 unavaaje? Anapoteza na yeye. Amelipwa chenga yake na Sadio Kanouté. Malipo ndo hapa hapa. Anasukumwa Israel Mwenda, free kick anapata Simba. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo akipewa Habibu Kiombo kwenda kumsukuma Israel Mwenda. Ni Onana tia mtu mwamvuli akazuia mali, akaja mwingine akataka kumuongeza na yeye. Shughuli ndio ilipokuja kuwa nzito. Onana Malone. Hey, leo kanzu ukizihesabu zitakuwa nyingi. Kanouté keshapiga mbili yeye mwenyewe mpaka sasa hivi. Abdalla Hamis ndosha tena Biemekano Bumbali Kaseke na Sadio na Kauzuri. Sadio Kanouté amekamata pale katikati. Ngoma Fabrice watu pambana pambana ile Abdalla Moses Phiri. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Kuna hali ya kutokuelewana kati ya Shemalon pamoja na Ali Salim. Shemalon akaamua kuwa mpole tu, lakini akimwangalia akijicheki na yeye mbona lightweight kabisa na middleweight. Kuna kwenye mabega ya John Bocco. Fabrice Ngoma, Abdalla Hamis wanapoteza mpira ule. Sadio Onana, Israel Mwenda, Abdalla Hamis kurusha chini huku kwa Shemalon.
Kwenye njia ndani kule kwa Elvis Rupia, lakini kaa uzuri Che Malone anapunguza mmoja baada ya mwingine. John Bocco anauchelewesha, kaa uzuri Morris Chuku, ndosha Kenneth Juma, Chuku, Israel Mwenda, Abdallah Khamis, Fabrice Ngoma, Ngoma Fabrice anaambua amecheza ndivyo sivyo. Yusuf Kagoma, Abdallah Khamis akianza haraka haraka na alizuia Kenneth Juma, Abdallah Khamis, Onana, Israel Mwenda ameiomba huku, itamkuta foul. Penetration moja nzuri sana ile pass ilopigwa na Israel, akaona kabisa hapa kuna uwezekano, wasiponigusa naingia kwenye boksi, wakinigusa anapata free kick. Penetration nzuri sana ya Onana ile, na cheza kwa maarifa sana ile Israel Mwenda. Ni eneo zuri sana nje kidogo ya penalty area. Foul kapoteza mpira ule Mbegu. Onana kwenye nafasi nzuri, cheza watu ndani na Bocco kule. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Mwamuzi Nasri Salum Somali anasema boli liendelee. Kijiri, hiki ndio ambacho kilitokea, aliwekewa John Bocco. Morris Chukwu akaenda kacheza na mwili ule wa Bocco kumuondoa kwenye njia. Mwamuzi akahesabu kama ni fair challenge. Morris Chukwu. Oho! Oh! Imekuwa kama mashindano ya kukosea hivi. Morris Chukwu kakosea, John Bocco akokota dodo chini ya mwarobaini, naye akakosea vile vile. Mchezo foul na Onana. Chukwu aligeuka akarudisha nyuma huku bila kuangalia nani yupo, lakini hata Bocco hakutarajia kwamba Chukwu afanye jambo kama hilo, kwa sababu hata pasi yenyewe pia ilikuwa ni no look pass. Chukwu angejikuta ametengeneza moja kati ya assist nzuri. John Raphael Bocco, Sadio Kanouté anaikiwa kule Baba Esther, ni yeye ndiye Moses ule. Alikuwa ni Moses. Pambana pambana, Fabrice Ngoma, Che Malone, Fabrice Ngoma. Terishija alianzia Shinyanga Shooting akaenda 82 Rangers. Hii ni moja kati ya nafasi ambayo alipata Bocco, akakutana ile mbavu kwa mbavu yeye na Chukwu. Kabumbu linaendelea. Onana, Fabrice Ngoma anaitumbukiza kubwa huko ndani, gonga kichwa cha Sali Salim anatoa nje. Ilifika kwenye kichwa kile cha Habibu Kyombo, lakini alikaa kwenye eneo sahihi Ali Salim. Ulipigwa mpira kama unataka kwenda nje hivi, lakini kumbe Duke Abuya alishachungulia mahali alipo Kyombo. Positioning ya Ali Salim ikawa nzuri. Ni Fabrice Ngoma, Abdallah Khamis, Israel Mwenda, Moses Phiri, Abdallah Khamis ondosha Che Malone, ile Mwenda, Duke Abuya, Kaseke, lakini anawahi maridadi na kutoa nje. Israel Mwenda, Kaseke amezungusha ndani kule, anagonga kichwa Paraza, lakini akaa uzuri goalkeeper. Habibu Kyombo alitaka kuichungulia ile. Daktari wa Singida Fountain Gate Shija, wakati anaanza udaktari wake kwenye mpira pale Shinyanga Shooting, mmoja kati ya wachezaji waliokuwa kwenye timu hiyo ni Ibrahim Maestro, ametibiwa. Kwa unaweza kuona ni daktari. Ho ho, Onana kazuri amecheza foul ile. Joash Onyango Ndiko hasa alipopiga, lakini ameokoa ile Onana. Fabrice hakuanticipate ile Boko. Ndosha Shemalon. Biemekano anakaa vyema. Morris Chuku. Kaseke amekontoro vibaya. Abdalla Hamisi. Na yeye kapigaje? Mbegu na Onana anacheza foul. Mpaka sasa huenda Onana ndo akachezewa foul nyingi akifuatiwa na Israel Mwenda. Boko. Ngoma. Onana. Sadio anaitumbukiza kubwa ndani kumtafuta Moses Phiri ndani ya boksi. Atibua mipango ile kijiri. Bado mpira hujatulia. Abdalla Hamisi. Sadio Kanouté. Wanapigaje leo? Ingizwa ndani kule, nafasi Boko anaweka kwenye njia. Onana kaa uzuri Yahya Mbegu. Bola kwenda kutokea. Oho, Chuku leo. Haya, kwenye nafasi General Moses Phiri ndani ya boksi. Phiri Moses. Mpira unaishia kwa goalkeeper Ibrahim Abdallah Rashidi. Huku Zanzibar anamuita Para Panda. Amedhibiti jambo lile. Nyavu zake bado ziko salama. Moses Phiri zimepigwa pigwa za kupigwa hapa, lakini goalkeeper akakaa vyema kwenye nafasi sahihi. Wamepoteza ule kwa Kaseke, weka kwenye njia kwa Elvis Rupia ndani ya boksi. Rupia! Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Mwamuzi anasema kabumbu na liendelee. Anamwangalia laini wake. Mwamuzi amesimamisha mpira kwanza. Bila shaka kuna kitu anaenda kuzungumza na watu kule pembeni. Ni msaidizi wake Elvis Rupia aliupiga mpira ule dunda juu. Hapana. Fuko. Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Twende zetu sasa kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, ball kwa ball. Leo kuna utamu kwelikweli hapa kiwanjani. Onana nyuma ya mpira anasubiria tu aruhusiwe, mambo ya mwende sawa sawa. Mtumbukiza kubwa ndani kule, free kick inakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu ile, kama anavyopiga free kick Ronaldo, na hata kushangilia kafanya vile vile kama Ronaldo. William Somba Onana wenyewe wanakuambia ni mali. Baleke anaona kushangilia kule kutosha, anamwambia njoo kutuendelee. Alichungulia ile watu walivyosimama, akaitumbukiza moja kwa moja, amejikuta kwenye nyavu goalkeeper Ibrahim Rashid Abdallah Parapanda akipishana na mpira, yeye anaenda kwenye nyavu, mpira unaenda far post, yeye akienda kudaka kwenye near post. Jezi nambari 7. Kabla mambo hayajachanganya haraka haraka, Simba amepata goli hapa. Haya, safari na mziki. Israel Mwenda, advantage anapewa mali wanayo wao Simba. Onana ile kajipiga chenga mpaka yeye bado anavutwa mtu jezi ile, bado advantage wanapewa wao, maana mali wanayo. Na sasa kapuliza wakati wa mwamuzi, lakini mpigaji yule yule ameangalia vile vile, ingiza ndani kule, Onana cheza, golikipa anapangua. Amedhamiria jambo, kadhamiria ubaya, lakini amekaa vyema wakati huu. Ibrahim Rashid Abdallah Parapanda tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, cheza golikipa na gonga mwamba, inatoka. Alitumbukiza Duke Abuya akagonga mwamba, kichwa kilipigwa na kiombo ile. Jean Baleke ameitwa, cheza uzuri Mikisoni, lakini anakataa ile. Kaseke anausukumiza nje.
Blind side huku kwa Shomari Salum Kapombe anaitumbukiza ndani nzima nzima huku, piga shuti leo! Amerejea, amerudi, amerejea ama amerudi, au A na B vyote ni sawa. Luis Miquissone shoti chinga, ananyosha fataki lile linakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Nani alitarajia kuliona hili? Shomari Kapombe alichungulia ile, ikapigwa chini chini huku kwa guu la kushoto akasukumiza kwenye nyavu. Luis Miquissone akizidi kuwaweka Simba pahala pazuri kwenye msimamo wa kundi lao. Utamlaumu bure tu Ibrahim Rashid Parapanda. Hapa kikao lazima kifanyike. Benchikha ametulia tuli. Kagoma anaamua kutumbukiza ndani kule, offside. Elvis Rupia, Onana, Willy Essomba Onana ameshuka chini sana ili kuboresha ushindi uliopo, ikiwezekana uongezeke. Kijiri akienda kutoa fair play ile kwa Kanouté, na ndivyo football hasa inavyotakiwa kuwa. Israel Mwenda acheza na Fabrice Ngoma, naambia cheza mdogo wangu, usiogope. Anabadilisha upande huku Kenneth Luis Miquissone, mipira mingi inamkuta akiwa katikati. Haya, ameona gepu pale kwa Kazadi. Kazadi anapoteza mpira mara ya pili, inaonekana bado mambo Simba wanafahamiana vyema Kazadi na Fabrice Ngoma. Atikisa mtu kule Baleke, pasi yake ikishia njiani. Ambunda anatumbukiza kubwa ndani kule, piga ngumi mpira ule. Ali Salim tackling maridadi kwenda kutoa nje. Israel Mwenda Kaseke anamwambia safi sana mdogo wangu, umekuiva. Umekuiva. Na mzima mzima. Benchikha akiendelea kutoa maelekezo, haijalishi kwamba dakika ni za jioni. Aligongana na mtu chuma Joash Onyango. Tangazo unaoshangaa unaosikia na watu kupiga kelele hizo ni baada ya kutangazwa Fabrice Ngoma kuwa man of the match. Ten Gate Kadikilo na Chuku, Morris Chuk kazuri, golikipa Ali Salim Katoro kwamba yuko sawa sawa, yuko barabara, nyosha ile Chuku, shuti la Chuku kulimeza lile si jambo dogo. Dakika 90 zikimalizika,